Hallelujah. It is midnight. Nĩ thaa 6 cia ũtukũ, mathaa maya nĩmo ngwĩraga twendaga tukahoya na huwaga tunaomba ili tukaweze kufunga mapepo na uchawi na hirizi na vitu zingine. Lakini before tuingie katika maombi, kuna mambo matatu. Mambo mangapi? Mambo matatu. Acha nikaribie ndio unisikie vizuri. Katika hii kitabu ya Exodus. Exodus 21:10. 21:10, kwamba ajitwalie mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia. Kwamba mfanyie mambo haya matatu ndipo atatoka aende bure pasipo kutolewa mahari. Ati mundu yule mtu ambaye angetaka kuwa mke wa pili, the second wife. Umesikia kwamba anataka kuwa mke wa pili. Mtu ambaye angetaka kuwa mke wa pili, basi ule wa kwanza usimunyime mambo matatu. Usimunyime mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, usimunyime nguo. Nguo. Usimunyime nguo. Usimunyime chakula. Na wala tena usimunyime ngono. Ukimunyima mambo matatu, huyu mke wa kwanza, Biblia inampa ruhusa atoke na aende. Atoke na aende na usimtolee mahari. Kwa hivyo nyinyi ambao mko na hii tabia, unaoa mke wa pili, unasahau yule wa kwanza, unaanza kumtesa na chakula, unaanza kumtesa na nguo, na unamtesa hata na rights zake. Rights zake ni kama ngono na yale mengine, rights zake. Basi wewe yule wa kwanza basi anafaa atoke kwako aende, na usiwahi hata mtolea mahari, hiyo si wa kwako tena, ameenda. Kwa hivyo ni vizuri sana kama wewe unasikia kwamba huwezi ukakaa na one wife, basi ukiwa wa pili, Biblia inakuonya hapa. Biblia inakuonya hapa ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 21:10 inakuonya vizuri sana ya kwamba ukimuoa huyo wa pili, ukimuoa huyo wa pili, basi yule wa kwanza mambo ni magapi? Angalia hapa, ndore haha ciara itanaganda mundu wa Ngai. Mambo ni matatu: asinyimwe chakula, asinyimwe nguo, na asinyimwe haki yake, that is asinyimwe ngono. Hao mambo matatu, ndukanamwime maũndũ macio matatu, ndakanaimwo nguo, ndakaimwo irio, na ndakaimwo kĩhoto gĩake kĩa ũrĩrĩ. Haya mambo matatu ukimnyima, basi yule mwanamke katika kitabu hiyo ya Exodus 21:11 inasema kwamba basi yule mwanamke na atoke sasa aende na asitolewe mahari. Atoke aende na asitolewe mahari. Kwa hivyo that is the consequences ya kuwa mke wa pili, alafu unafikiria utamtupa yule wa kwanza, utamtupa yule wa kwanza.